Kwa jina naitwa Martin Emmanuel, ni afisa afya wa mkoa wa Rukwa. Mkoa wa Rukwa tunatekeleza kampeni ya Mtu ni Afya, kampeni ambayo imezinduliwa awamu ya pili na Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Isdor Mpango pale mkoani Pwani. Tunasimamia ujenzi na matumizi ya vyoo bora, ambapo hadi kufikia sasa katika mkoa wetu wa Rukwa tunazo asilimia 83 ya kaya zenye vyoo bora na asilimia 99 ya kaya zina vyoo vya aina yoyote ile. Kwa hiyo tunaendelea na zoezi hili la usimamizi wa ujenzi na matumizi ya vyoo bora ili kuepuka wananchi kupata magonjwa ya milipuko kama kipindupindu. Pia katika mkoa wetu wa Rukwa tunasimamia afua ya unawaji wa mikono kwa maji safi tiririka na sabuni. Kufikia sasa mkoa wetu una asilimia 63 ya kaya zenye vyombo vya kunawia mikono kwa maji safi tiririka na sabuni. Tunaendelea kuhimiza wananchi kutumia vyombo vya kunawa mikono, kunawa mikono kwa maji safi tiririka na sabuni ili kuepukana na magonjwa ya matumbo na magonjwa ya kuharisha yanayotokana na uchafu. Kwa kweli mwitikio wa wananchi kunawa mikono ni mkubwa na tumekuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kaya zote zinakuwa na vyombo vya kunawa mikono. Sehemu nyingine ni utupaji wa taka na uhifadhi wa taka katika jamii na taasisi mbalimbali. Udhibiti wa taka katika mkoa wetu unaendelea vizuri. Mpaka sasa hivi maeneo mengi ya mkoa ni safi, taka zinahifadhiwa kwenye vyombo maalum na magari yanapita kukusanya taka zile na kuzipeleka kwenye maeneo ambayo yametengwa rasmi kwa ajili ya utupaji wa taka hizo. Sehemu nyingine ambayo tunafanya katika kampeni ya Mtu ni Afya ni usimamizi wa maji taka, ambapo kwa kushirikiana na mamlaka ya maji safi na maji taka ambao wanao magari ya kukusanya maji taka katika jamii kwenye kaya na taasisi na kuyapeleka kwenye maeneo maalum ambayo yametengwa kwa ajili ya utupaji wa maji taka. Mkoa wa Rukwa tunafanya kweli, hatujabaki nyuma, mtu ni afya.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.